إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu na kumuhusia na kuwahusia na wahusieni na kujihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiya saada alhaqiqiyya, furaha ya uhakika ndugu yangu tutaipata kwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakapotii maamrisho ya Allah muumba wetu, tutakapokuwa mbali na yale aliyotukataza. Allah atafurahia hayo na atatupa sisi furaha kwa kuwa radhi nasi, kutusamehe madhambi yetu na kutusahilishia mambo yetu na kutuingiza janna mwisho wa maisha yetu. Yote hayo ni tutakapomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na muzungumze yaliyo mazuri, yuslih lakum a'malakum, atawatengezea mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu, waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, na yeyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake hakika huyo amefaulu. Ahbabi, unwan ya khutba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, hal anta sa'id? Hii ndio khutba yetu ya leo. Ingawa mimi nimeifanya ni sual na nakuuliza wewe ndugu yangu Muislamu, lakini wakati huo huo najiuliza nafsi yangu na kila mmoja ajiulize nafsi yake, hal huwa sa'id? Je, yeye ni sa'id? Na hapa maana ya sa'id si jina, mtu akajiuliza Said yupi huyo? La, tutachukua maana ya hili neno. Sa'id ni mtu mwenye furaha, ni mtu mwenye mafanikio, ni mtu aliyefaulu. Huyu ndiye Said kwa lugha ya Kiarabu. Fahal anta, je wewe ndugu yangu Muislamu, hal anta Said? Hii ndio swali. Hata kabla sijaendelea swali hii, kila mmoja wenu hapa pamoja nami ana jawabu, sababu kila mmoja huwa yajijua nafsi yake zaidi kuliko kumjua mwenzake. Mimi nikikutafsiri wewe kama ni Said au si Said, nikikuangalia kwa vipimo vya kibinadamu naweza kosea. Naweza kukuona waishi kwenye nyumba nzuri, waimiliki mwenyewe ni yako. Naweza kukuona watembea na gari nzuri, naweza kukuona nadhifu, umevaa vizuri, naweza kukuona kwa madhahiri mbalimbali na moja kwa moja ukiniuliza nikakwambia wallahi mimi naona duniani hakuna mtu mwenye furaha kama wewe.
Lakini nitajuaje ndani ya nafsi yako? Lakini wewe hata wanadamu wote wakakusifu wakasema fulani mashallah maisha yake mazuri, fulani said fi hayati, wewe unajijua mwenyewe ndani kwamba ndugu zangu maskini wanielewa hivi, lakini yani dhiki ya kaburi, sema muulize maiti. Mimi ndiye ninayejua mwenyewe ndani kama nina furaha au sina furaha. Hal anta said? Kwa nini nizungumzie mada hii? Wanadamu wote katika hii dunia, ndugu zangu, hakuna anayesimama ila wote wanakwenda mbio, na wote wanakwenda mbio bahthan ani saada. Kila mtu anataka kufaulu, kila mtu anataka furaha, kila mtu anataka kuwa na mafanikio katika maisha yake. Wote wanakwenda mbio. Yani wanadamu kwa ujumla, mu'minuhum wa kafiruhum, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, mwema na muovu, wote wanakwenda mbio, na kila mtu anataka furaha, na kila mtu anataka saada, na kila mtu anataka awe na happiness na mengineo. Wanadamu wote kwa ujumla. Lakini hukaa nikashangazwa na jambo moja katika mbio hizi wanazokwenda wanadamu, kwamba wote wameafikiana wanatafuta mafanikio, lakini ukija ukiwatazama hawa wanadamu, zile mbio zao wanazokwenda na mambo yao wanaoyafanya, utawapata wote kila mmoja ameshika barabara yake. Hili ndilo la ajabu, wanalolitafuta wote ni moja, lakini sio wote wameshika barabara moja. Kila mmoja ameshika barabara yake, kila mmoja anafanya mambo yake. Sasa swali ambayo jitokeza hapa, kati ya hawa wote wanaokwenda mbio kuitafuta hiyo saada na barabara walizozifuata, yupi kati yao ndiye hakika atafikia hiyo saada? Yupi kati yao ndiye hakika aliyefaulu? Huyu ndiye tutakayemzungumza leo. Ikiwa wewe umejiuliza nafsi yako na umeshapata jawabu, acha sisi tuitafute hii jawabu kwa pamoja. Man huwa said? Nani mwenye mafanikio? Nani mwenye furaha? Ndugu zangu, man dhafir laha, aliyeshinda nani kupata hiyo saada? Hapa itabidi tuulize swali nyingine, nini saada? Sababu ikiwa tutazungumzia furaha, mafanikio, kufaulu, ni majumba, ni magari, ni pesa nyingi, ikiwa yani hivyo ndivyo tutakavyoizungumza, itakuwa kila mwenye pesa ajiona yeye alhamdulillah amefaulu. Kila ambaye ana nyumba yake anayomiliki mwenyewe atajiona amefaulu. Kila mwenye umaarufu duniani atajiona amefaulu, ikiwa umaarufu ndio saada. Kila mwenye cheo duniani basi yeye atajiona amefaulu, ikiwa kuwa na cheo ndio kufanikiwa. Lakini lazim tuieleze saada ni nini. Maana ya kusema lazim tuieleze furaha ni nini na saada ni nini na mafanikio ni kitu gani, sababu hayo mambo yote tumeshayapiga darbini kwenye maisha ya wanadamu na tukaona kumbe si kila mwenye mali anayo hiyo furaha, na si kila mwenye cheo anao hiyo furaha, na si kila mwenye wake wanne anayo hiyo furaha. Hapo ndipo wapata zaidi kutaka kujua, jamani, hiyo furaha ni nini? Sasa tutafuta hiyo furaha yenyewe ni nini. Wanasema furaha ya maisha na mafanikio kwenye maisha, wasema ni hala nafsia, ni hali ambayo mwanadamu anayo yeye na anaihisi ndani ya moyo wake utulivu, sakina, furaha, kiasi cha kwamba hawezi kuabir, hawezi kuexplain, kuieleza mpaka mwenye kumsikiliza akafahamu, sababu yuaihisi yeye, mpaka yule unayemweleza na yeye awe ni said ataweza kukufahamu. Sheikh Gharib, mambo ya ajabu. Mmoja katika salaf asema yeye mwenyewe, tamurru bi ahyanan, yani hunipitia mimi wakati mwingine, waqt au muda au zaman, wakati fulani nikasema ndani ya nafsi yangu, ikiwa watu wa peponi, sikieni mtu asema nini, ikiwa watu wa peponi watakuwa kwenye raha kama hii hivi nilionayo mimi ninavyohisi sasa hivi, basi kumbe peponi jamani maisha ni mazuri. Hebu tasawar, hebu fikiria, imagine ndugu yangu Muislamu, yani mtu anakaa ile furaha alionayo Ndani ya kifua chake yuwajaribu kufananisha ya kwamba peponi watu ikiwa watakuwa na raha kama hii nilionao mimi, basi peponi kuna furaha. Sasa hebu niambieni nyinyi, ni furaha gani? Sisi sote hapa hakuna atakayehisi mpaka atakayepata ladha na utamu kama huyo bwana ndiye anaweza kuabir ndani ya nafsi yake kuwa yeye anayo furaha. Potelea mbali kuwa yeye ni maskini au ni tajiri, ni vitu havina uhusiano. Kwamba sio sharti uwe na mali nyingi ndio uwe na furaha. Unaweza kuwa na mali nyingi na ukawa ndiyo kiumbe mwenye tabu katika maisha. Unaweza kuwa na wake wengi ikawa ndiyo jahannam yako wewe kabla hata hujakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kuwa na mabiashara mengi ikawa ndiyo presha yako na dhiki za maisha, huna utulivu ndani ya roho yako. Na unaweza kuwa fukara, huna chochote, na ukawa anta as'ad insan fil haya, hasaba ya unavyohisi ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo hii ni hala nafsia. Tukisema ni hala nafsia, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba sehemu ya saada ni moyo. Ikiwa kiwiliwili ndicho kinachohisi furaha, basi kwa hakika wenye mali wametushinda. Maanake viwiliwili vao visafi zaidi, perfume wanazotumia wao nzuri zaidi, nguo wanazovaa wao ni nzuri zaidi. Pengine mtu atakaa kwenye Range Rover gari ya milioni 20, ashike na steering na atembee na akalie, manake na kila kitu. Lakini ikiwa furaha ni moyo, basi mtu anaweza mkamuona hivyo mnavyomuona, tembea na gari kubwa na majumba na mabiashara, na akawa hana hiyo furaha, sababu moyo wake hauna furaha. Ukamuona na mwingine yuang'ang'ana na kijasho cha mtoka kutafuta halali kwa kusukuma mkokoteni, lakini akawa huyu bwana ana furaha ya ajabu, sababu kipimo cha furaha ya mwanadamu ni moyo. Sasa tumuulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye atatupa habari wenye furaha kina nani. Ila hapa moja kwa moja tu tujue kuwa Allah Jalla Jalaluhu ndiye aliyeumba furaha. Furaha hainunuliwi. Huendi Taski wala supermarket yoyote nyingine ukasema mimi nimekuja nataka kununua furaha. Inshallah uwe wewe ni milionea katika hii dunia. Huendi kokote ukasema natoa pesa zangu kuinunua furaha. Furaha hainunuliwi. Aliyetengeneza furaha ni Allah. Ikiwa Allah ndiye aliyetengeneza furaha, basi tumuulize Allah Jalla Jalaluhu atuambie wenye hiyo furaha na mafanikio kwenye dunia ni watu aina gani. Yaqulu Allah tabarak wa taala: Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Kalamullah, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atupa habari wenye furaha ni kina nani. Asema man amila salihan, mwenye kutenda yaliyo mazuri, min dhakarin au untha, awe mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, na yeye ana imani. Shuf, na yeye ana imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri fi dunya. Khalikum ala al-akhirah, msifikirie lakini hii akhira, la, fi dunya. Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri yenye furaha, yenye utulivu. Wala Mwenyezi Mungu hapa hajakusudia pesa, ndugu zangu, wala hajakusudia mali. Sababu kama ni mali, kina Abu Jahal walimiliki, kina Fir'aun walimiliki, kina Qarun walimiliki, na wengine mpaka leo wanamiliki watu mijitu miovu, wanamiliki mali. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, angalia ile Qur'ani inavyokuja, hakusema mali, sema hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri alivyo. Anaweza kuwa tajiri, anaweza kuwa maskini, anaweza kuwa rais, anaweza kuwa raia, anaweza kuwa vyovyote. Wala pia tusielewe ya kwamba wenye mali na wenye vyeo na wenye nini hawa hawana saada. Kalla, haina uhusiano. Nimewaambia, unaweza kuwa ni tajiri said, na unaweza kuwa maskini said, na unaweza kuwa tajiri shaqi, na unaweza kuwa maskini shaqi. Wako viongozi wangapi? Ikiwa tukipiga mfano ya ufalme, fahuwa Suleiman kana malikan wa ghaniyan, alikuwa na mali na ni mfalme, wa huwa Said, wa Yusuf alayhi salam. Na tukipiga mfano wa waovu, fa Qarun wa Fir'aun.
Tukipiga mfano wa masahaba Talha bin Ubaidillah wa Uthman bin Affan, wakati wao mamilionea na wanatembea kwenye ardhi hii, hum ashabul janna. Hao ni wazuri. Zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa suada. Na tukipiga mfano wa fuqara, fa Abi Dharr wa Ali bin Abi Talib, waliokuwa kina Abu Huraira, waliokuwa hali zao za kimaisha duni, fahum suada. Ama waovu wao ndugu zangu wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam, fa Abu Jahl wa Uqba, walikuwa ni waovu hawa na wana pesa, wa hum ashqiya, na walikuwa ni watu waovu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah, tutampa maisha mazuri. Nani? Mwenye kutenda yaliyo mema akiwa mwanamume au mwanamke na ana imani, tutampa maisha mazuri duniani. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Amma akhira, tutawalipa malipo bora zaidi kuliko yale waliokuwa wakiyatenda katika hii dunia. Fa as'ad insan, kwa hiyo mwanadamu mwenye furaha na barabara ambayo itatufikisha kwenye furaha ni hii anayoitaja Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, ya kutenda yaliyo mazuri na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kati ya wote wale wanaokwenda mbio kwenye hii dunia, mwenye kutafuta cheo, mwenye kutafuta umaarufu, mwenye kutafuta mali, mwenye kutafuta wake wengi, mwenye kufanya maasi, hawa wote ukiwauliza wanataka kufikia hapo hapo, mpaka mwizi pia akiiba na akifanya ujambazi wake ataka ajulikaniwe, ataka apate pesa, ataka apate hiyo furaha ya maisha. Lakini kumbe wote hawa kulingana na anavyotueleza Mwenyezi Mungu hawawezi kuifikia furaha ila yule aliyemtaja Mwenyezi Mungu. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Tayib, hapa inakuja swali. Swali yenyewe, ikiwa kweli barabara hii ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kutenda yaliyo mazuri ndiyo hakika inaompa mwanadamu furaha na mafanikio na utajiri wa roho, tumanina, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hupata utulivu wao ndani ya nyoyo zao pindi wanapomkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lugha nyingine, pindi wanaposhika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillahi, jueni bidhikrillahi, kwa kumkumbuka Allah na kushikamana na amri zake na kufanya ibada na kufanya kheri na kufanya mazuri. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub, ndipo nyoyo zinapopata utulivu, wala sio mali wala majumba. Swali aje hapa, ikiwa ni hivyo basi mbona watu wengi hawaitaki hii barabara? Mwanadamu siku zote ni mtu wa kukimbilia kheri na kutaka kufanikiwa, na Mwenyezi Mungu aliyeumba furaha na aliyeumba mafanikio ndiye aliyetupa habari sisi, mkitaka mafanikio jamani, barabara ni hii, muaminini Mwenyezi Mungu na mtende yaliyo mazuri, mjikurubishe kwake, mumtaje yeye, mtapata furaha ya maisha, mtapata saada. Lakini kwa nini watu wengi hawataki huku, wanakimbilia kwengine? Mwenyezi Mungu mwenyewe Jalla Jalaluhu anajibu kwenye Qur'ani akisema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupa jawabu kwa nini wengi hawataki huku. Sababu Mwenyezi Mungu asema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, sababu tushauandaa jahannam waingie wengi. Sikizeni lugha ya Qur'an, tushauandaa jahannam waingie wengi wengi katika majini na binadamu. Sasa kama Mwenyezi Mungu ashaandaa jahannam ndio waingie wengi, Ndipo mkaona wachache ndio wanaokimbilia huku, sababu Mwenyezi Mungu asema wa qalilun min ibadi ash-shakur, sio wote, wachache ndio watakao kwenda janna kuliko wengi. Mwenyezi Mungu tayari ashaeleza kwenye Qur'ani, tushauandaa jahannam kuandalia wengi katika majini na binadamu. Sikilizeni sifa zao, lahum qulub la yafqahuna biha, wana nyoyo kama wanadamu wengine lakini hawazingatii kwa nyoyo walizopewa. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana na macho pia hawaoni kwa macho hayo. Walahum adhanun la yasma'una biha, na wana masikio pia lakini hawasikilizi ya kheri. Ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama kwa kutotumia akili zao. Mwenyezi Mungu asema bal hum adall, bal wao ni wapotevu zaidi kushinda wanyama. Ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika. Hii ndio jawabu ya Allah subhanahu wa ta'ala anayotupa kwenye Qur'an. Ikhwani, swali nyingine linajitokeza hapa, swali inayokubalika na kila mwanadamu anaweza kujiuliza hii swali iwapo hajapata jawabu sahihi au iwapo hajafahamu. Swali yenyewe ni hivi: ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wenye kutenda yaliyo mazuri na kumwamini Mwenyezi Mungu ndio wenye furaha, ndio wenye mafanikio, kuna wale ambao maskini bado hawajafahamu maana ya mafanikio ya uhakika, wanauliza swali hii: ikiwa mambo ni hivyo, mbona wasiokuwa Waislamu na wao wamefanikiwa? Wana majumba, wana magari, wana hivi wanachotaka, na huyu huyu tunayemuona ni mwenye ibada na mwenye dini aliye karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaweza kuwa naishi, anakula siku moja, siku moja hana chakula, anakula mchana ghadha, asha hajui ataitoa wapi. Sasa haya huendaje? Ndugu zangu Waislamu, jawabu yake rahisi tu. Jawabu yake ni kuelewa maana ya ile furaha aliyoieleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumetangulia kusema ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hajajalia furaha kwenye vitu vya kidunia. Sababu gani? Sababu la mawdhi' saut fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha. Sehemu ndogo katika janna Mwenyezi Mungu aliyoandalia wacha Mungu bora kuliko dunia na viliomo ndani ya dunia. Bal kwenye hadithi nyingine Mwenyezi Mungu asema hii dunia indi la yusawi janah ba'udha. Kwa Mwenyezi Mungu dunia haiwi sawa na ubawa wa mbu. Na leo ingekuwa dunia ina kheri, kafira singe, lakini dunia Mwenyezi Mungu anampa yote. Atakayeingia janna na iwe ni ile daraja ya mwisho kabisa, ndugu zangu, huyu ni sawa na mfalme wa dunia mara 10. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaumba wanadamu na kuwaumbia kila kitu, dunia hakuifanya kuwa ndio kipimo cha kufaulu mwanadamu. Kwa hiyo ndio utaona anawapa, anawamiminia, anawafanya kila kitu, wana silaha, wana majumba, wana magari. Lakini Mwenyezi Mungu alimtuliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akawatuliza waumini wote wenye dukuduku kama hili kwenye Qur'ani aliposema, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru, usighuriwe wala musibabaike kuona hao makafiri au wasiokuwa sisi wanaoyumba katika hii dunia na kumiliki na kupata na mengi. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil, mata'un qalil, ni starehe chache. Naam, Mwenyezi Mungu ameita starehe chache, sababu hakuna anayedumu katika hii dunia. Wataishi miaka mingapi? Wataishi maisha machache sana, miaka 60, miaka 70. Thumma ma'awahum jahannam, kisha mashukio yao ni jahannam. Wa bi'sal mihad, na ni mashukio maovu mno, mashukio ambayo kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume sallam, yule aliyekuwa amiliki miliki kwenye hii dunia vitu vya dunia akajihisi ana raha, basi atakapoingizwa kwenye naru jahannam mara moja tu atolewe, Allah atamuuliza, mja wangu, niambie ulikuwa na raha gani duniani? Sababu ya adhabu ya jahannam, lahdha, muda mchache tu, atasema ya Rabbi, sijawahi kuishuhudia furaha maisha yangu. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Kwa hiyo watu wasipate tabu Kuona wasiokuwa sisi wengine wanaompinga Mwenyezi Mungu, maadui wa dini hii, maadui wa Mwenyezi Mungu na Mtume sallam, wanamiliki vingi, si furaha. Wanaweza wakamiliki lakini hawana furaha. Na Qur'ani kuna aya ishatushuhudia hayo, ishatueleza. Lakini uhakika wa mambo, hakuna wenye dhiki kwenye hii dunia kama watu wasiomkubali Mungu, kama watu wanaompinga Mungu. Hawana furaha kwenye maisha yao abadan, bal wao ni shaqa na dhiki na qalaq, stress, mashakil. Mungawaona watembee. Ndio nikawaambia kipimo cha mwanadamu nje, utampima mtu muone na furaha. Sisi hatuwezi kuingia ndani ya nafsi yake, bali al-insanu ala nafsihi basira, lakini ndani ni tabu tu. Na ndio maana utaona dunia nzima ikiwa kuna maeneo au bara ambalo watu wamekithiri kuugua maradhi yanayoitwa stress, ambayo ukienda hospitali huwa hayana dawa, ni Europe kwa ujumla na umagharibi kwa ujumla, Amerika huko na kwengineko. Jiulizeni swali, kwa nini? Kwa sababu makafiri ni wengi kule na wanakwenda mbio katika hii dunia wao kutafuta hiyo saada. Mnapowaona waweka michezo aina mbalimbali, mtu alipo sada kwa wiki milioni 80 dolar, watu wasema da, jamaa wana pesa. Yaka anastahili kupewa zaidi ya hivyo. Wana dhiki hawa watu, wanabuni kile mchezo. Mtasikia kila siku michezo mashindano ya mende, mashindano ya kurusha mate, kuzunguka uchi barabarani, sio nini, nendeni Afrika mkakae kwenye bahari muwe uchi kabisa, nunueni ma big screen majumbani. Haya yote ni kutafuta hiyo furaha. Lakini wao wameshindwa kufahamu furaha. Wangesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na someni vitabu vilivyoandikwa na wale waliosilimu, mpate habari zao, wasema nini wao kabla ya kusilimu na baada ya kusilimu. Wallahi kuna mmoja asema sijaonja furaha ila siku niliposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ashatuambia asema, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam waman yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja kaannama yas'adu fis samaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema Mwenyezi Mungu anapotaka kumuongoza mja wake yashrah sadrahu lilislam, humkundua kifua chake akamfanya akawa ni Muislamu. Na Mwenyezi Mungu anapotaka kumpoteza mja wake yaj'al sadrahu dayiqan harajan, hujalia kifua chake kawa na dhiki, ndio ile stress, qalaq, dhiki, wasiwasi, mashakil, ikawa ni kama mfano wa mtu aliye mbinguni. Walio juu kule hawawezi kupumua mpaka kwa oxygen, na wakitolewa oxygen watakufa, hawezi kuishi. Ndivyo anavyokuwa mtu aliyejaa ukafiri ndani, namna atakavyofanya kwenye dunia hii, aoe sana, asafiri sana, apande aina ya magari, ajenge majumba, awe miliki inshallah dunia nzima awe nao yeye, lakini abadan hataonja furaha iwapo hatashuhudia ya kwamba Allah peke yake ndiye anafaa kuabudiwa na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kufikia hapa, je, yapo mambo yanayomsaidia mwanadamu kufikia kwenye hiyo furaha ya maisha? Turekebishe baadhi ya mambo, isije watu wakaona mali haina daur. Lakini nasema hivi, mali inapomilikiwa na mtu mwema na inapomilikiwa na mtu muovu, hiyo ni mali mbili tofauti. Anayemiliki mali ya halal na ni mu'min, ile mali huenda ikasababisha furaha kwenye maisha yake. Na anayemiliki mali kwa njia ya haram na yeye hana imani, huenda ile mali ikamuongezea shaka na adhabu kwenye maisha yake. Tupate kikao kifupi tu inshallah taala kwenye khutba ya pili tuzungumzie haya mambo kwa haraka ili tumalize khutba. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Kaifa sabil? Tutafikaje? Au ni zipi zile wasail zinazomfanya huyu mwanadamu anaweza kuwa na furaha katika maisha? Kuna jawanib fulani Muislamu lazim ashikamane nazo. Jambo la kwanza au aljanibu alawwal, jambo la kwanza kabisa ambalo litachangia sana kukupa furaha kwenye maisha pamoja na kumwamini kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuza imani yako ya kuamini alqada wal qadar. Ukitazama wanadamu wengi leo wanapata babaiko, wanapata wasiwasi, wanapata dhiki kwenye maisha pindi ilipodhuufika ndani ya nafsi zao imani hii.
Alqada wal qadar, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashampangia huyu mwanadamu maisha yake mwanzo mpaka mwisho, na kwamba hakuna anayeweza kubadilisha vile alivyokupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni juu yako kuridhika na mpangilio wa Mola wako, ndiye aliyekuumba, anayejua kheri yako na shari yako. Hapa ndipo utaona wengi wababaika. Sina kazi, nataka kwenda kwa mchawi, sijapata mke mzuri, mambo yangu kila nikiyafanya hayawi, jamani niangalieni, jamani hivi. Yeye saa zote hana furaha, amejitakia mwenyewe. Lakini kuwa na imani, annama asabaka lam yakun liyukhtiak wama akhtaaka lam yakun liyusibak, kwamba kilichokufika lazim kikufike, Allah ashakupangia, na alichokuepushia Mwenyezi Mungu lazim kikuepuke, Allah ashakupangia. Wa'lam, na ujue ya kwamba leo watakusanyika majini wote na binadamu wa mwanzo na wa mwisho, watakukufanya wewe uwe tajiri, uwe una mali, uwe mwenye cheo, uwe hivi, hawawezi, hawataweza kukufanya, ila manufaa utakayopata ni yale yale aliyokuandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lau wanadamu wote, jua hili pia kwamba lau watakusanyika wote watake kukuangusha, kukufanya uwe duni, watake kukufanya fukara, watake kukufanya maskini, uwe dhalili, pia hawataweza. Madhara yatakayokufika ni yale yale aliyokuandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili linampa Muislamu furaha. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, jipambe na qanaa, jipambe na kutosheka vile ulivyo. Tosheka na chochote alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi tas'ad, utakuwa na furaha kwenye maisha yako. Tosheka ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia chakula chako kepesi, tosheka. Tosheka Mwenyezi Mungu akujalie maisha yako yawe ni kwa kiasi fulani, tosheka. Utakuwa aghna an-nas bal malik fi hadhihi al-haya. Kama unaweza kuamka asubuhi na afya na siha yako na unakula chako cha halal, tosheka. Na ndio pale tuambiwa siku zote katika mambo ya dunia, tazama aliye chini yako wala usimtazame aliye juu yako. Ukimtazama aliye juu yako katika maisha ya dunia, dhiki itaanza hapo. Ushajiharibia maisha yako ndugu yangu Muislamu, sababu wewe siye mgawaji wa riziki, sababu wewe huna nguvu ya kutaka kukipata unachokitaka wewe, kila kitu ushapangiwa. Utaanza sasa dhiki kwanza, dhiki, kisha utaanza hasad, kuwahusudu wale ambao wamekushinda, kisha utaanza sasa ile hasad, kufanya vitimbi ili ndugu zako wale uwadhuru, na kati ya wewe na hao unawahusudu, mtu wa kwanza atakayedhurika ni wewe. Kwa dhiki utakaokuwa nayo utaikosa furaha, utakosa usingizi, utapata tabu. Hakuna kiumbe anayejiadhibu nafsi yako kwenye hii dunia kama hasidi. Hiya alqanaa, ihfadhha takun malika law lam takun laka illa rahat albadan wanzur liman malaka ad-dunya biakmaliha hal raha minha bighairi alqitni walkafani. Hiya alqanaa, hifadhi qanaa, tosheka manake, shikamana na kutosheka kile alichokujalia Allah. Utakuwa mfalme kwenye hii dunia hata kama huna chochote, basi tu mwili wako mzuri, alhamdulillah, rahat albadan. Wanzur, na utazame anayemiliki dunia yote, siku ya kutoka duniani alitoka na nini zaidi ya sanda na pamba. Hii alqanaa. Hili ni jambo la pili. Na jambo la tatu ndugu zangu ambalo linachangia saada, ishi na watu vizuri. Akhi alaziz, huishi kwenye sayari nyingine wewe na majini ambao huwaoni au na malaika. Wewe waishi katika dunia na watu unaowashuhudia na watu waliokuzunguka, binadamu kama wewe, wenye hisia, wenye shuur, wanaojua kuudhika, wanaojua kukasirika, wanaojua kuwa wao wadharauliwa. Jipambe na tabia njema, kila mmoja umpe haki yake. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi wa hadha as'ad an-nas. Na huyu ndiye mtu bora. Usiishi kwenye dunia na watu ukawa wewe ni mtu wa kuudhi tu, wamuudhi huyu, ukimuudhi yule, ukimuudhi yule, kwa maneno yako na kwa vitendo vyako, ukidanganyika kwa kuwa labda naweza kufanya ninavyotaka, mimi sawa na miliki mali. Akhi, utakosa furaha. Hawa wanadamu wallahi ndio watakaotoka ushuhuda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku utakapokufa wewe, kama wewe ni Said au ni muovu. Angalieni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilipopita jeneza ya mtu ambaye yuenda kuzikwa, watu wakamtaja vizuri. Watu hawawezi kumtaja mtu vizuri kwa sababu ya swala zake abadan. Huwezi kujua mtu yuo swali nyumbani haswali, huwezi kujua mtu maisha yake mengine, alaka yake na Allah, kusoma Qur'an na adhkar. Lakini ukisikia mtu wamsifu mtu fulani, wallahi hawamsifu ila kwa sababu ya muamala wake na akhlaq na jinsi alivyoishi na watu. Ndio utasikia watu wasema fulani mashaallah, ukimuona shekhe yatabassa, huyu mtu haudhi mtu, ukiwa mgonjwa yakutembelea, huyu mtu ukiwa na tabu kusaidia, huyu mtu hapendi kumuudhi mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wajabat, wajabat, amewajibika huyu.
Kapita jeneza lingine watu wakamtaja vibaya, na watu wakimtaja mtu vibaya watamtaja kwa ule muamala ulioshuhudia. Yeye ni kuudhi tu masaa 24, wallahi amekaa kama yeye kaumbwa kuudhi wanadamu, hana habari. Watu walipokufa wanamtaja. Jeneza lile lilivyopita kutajwa vibaya, Mtume akasema wajabat. Maswahaba wakataka kujua maana ya wajabat mbili hizi. Mtume akawaambia, nyinyi ndio mashahidi wa Mungu katika hii ardhi. Yule wa kwanza mlipotoka ushuhuda kuwa ni mwema, wajabat, kastahiki huyu kuingia janna. Na yule wa pili mlipotoka ushuhuda kuwa ni muovu, wajabat, kastahiki kuingia naru jahannam. Ndugu yangu Muislamu, huwezi wewe ukaishi na watu kwa wema kwa kuwapa mali. Wewe utakuwa na mali kiasi gani?